Katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, kwani mafanikio aliyoyazungumza Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake si mengine zaidi ya kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, yani ukamwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, ukamsikiliza kile alichokisema Mwenyezi Mungu na mtumewe pale alipoamrisha na ukafanya, na pale alipokukataza ukawacha. Hiyo ndiyo kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kitabu cha Allah, mwanzo wa gamba mpaka mwisho mwa gamba lake, hakuna mafanikio yaliyokuwa makubwa kama alivyoahidiwa yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia katika sura moja Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelezea faida tatu kwa yule mtu mwenye kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na yule yeyote atakayemcha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi katika mambo yake. Na akasema katika aya nyingine, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule atakayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atampatia ufumbuzi wa mambo yake. Na akasema pia, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyiati, yeyote mwenye kumhofu Mwenyezi Mungu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfutia madhambi yake, wa yu'dhim lahu ajra, na Allah atamkuzia ujira wake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, niusie tena nafsi yangu, kisha ndugu yangu Muislamu, katika swala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma thania, kisha la pili, twende pamoja ndugu yangu Muislamu katika kuizingatia Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala katika sura adhim, Suratu Qasas, sura adhim. Mwenyezi Mungu akisimulia kuhusu kisa, qissatu Dhulqarnaini, kisa cha mtu mmoja anaitwa Dhulqarnaini katika surati Al-Kahfi aya nambari 83. Allah akazungumzia kisa kile mpaka aya nambari 99. Kuna nini ndani yake? Kuna faida gani aliyoelezwa nje katika kipengele kama hichi? Alikuwaje mtu huyu? Ilaikumuha fasma'u fa inna Allah azza wa jalla qala kitabi fi kitabil karim, Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake kitukufu, laqad kana fi qasasihim ibra, hakika kumekuwa katika visa vyao zingatio. Ma kana hadithan yuftara, haikuwa ni mazungumzo yenye kuzushwa, bali ni zingatio liulil albabi, kwa wale watu wenye kutia akilini. Ma kana hadithan yuftara, haya hayakuwa ni mazungumzo yaliyozukwa, walakin tasdiqa alladhi baina yadai, lakini ni mazungumzo yenye kuzungumzia usadikisho wa yaliyo mbele yake, wa tafsila kulli shay'in, lakini ni ufumbuzi wa kila yanayowasibu binadamu, wa hudan wa rahma, na visa hivi huwa ni mwongozo pia, lakini ni huruma toka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa watu wenye kuamini. Basi Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kutusimulia kuhusu ifa, qanaa, kutosheka, kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa akitusimulia kisa cha Yusufu alayhi salatu wassalam, namna gani alivyokuwa na qanaa, namna gani alivyotosheka, alivyomhofu Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Na akitaka Mwenyezi Mungu kutusimulia kuhusu msimamo uliokuwa madhubuti kabisa, alitusimulia visa vya wale waliokuwa wachawi wa Firauni, baada ya kuitwa na Firauni kisha kuangalia kuenda kumwangamiza Musa alayhi salatu wassalam. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa watu alipowajalia imani madhubuti, wakaahidiwa na Firauni kukatwa miguu yao na mikono yao, wakasema la dhaira, hakuna madhara yoyote maadamu sisi tutakufa tukiwa na imani ya la ilaha illa Allah. Lakini Mwenyezi Mungu pia akitaka kutusimulia kisa kuhusu husda waliohusudiana katika mgongo ardhi, anatusimulia kisa cha ndugu yake Yusuf alayhi salatu wasalam, lakini anarudi pia kisa cha Kabili na Habili, watoto wa Adamu alayhi salatu wasalam. Yote hii kuna mazingatio kwa wale wenye kutia akili. Lakini pia akitaka kutusimulia juu ya mfalme adhim aliyekuwa jabbar katika mgongo wa ardhi, hatambui lolote lile, alitusimulia kisa cha Qarun aliyekuwepo katika zama za Musa alayhi salatu wasalam, na qissatul malik al-adil, mfalme mwadilifu katika Qur'an, nabiyun.
Sulaimanu alayhi salatu wassalamu fi maidatin, unamkuta katika meza anawekwa Suleimani alayhi salatu wassalam. Wadha, na huyu katika aya hizi anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayasaluna, na wanakuuliza wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, famani sail almalikul adil, mja mwema, mja mwadilifu, mfalme mwadilifu aliyekuwepo katika mgongo wa ardhi. La huwa nabiyu, wala tusemi kwamba alikuwa ni nabii, wala huwa na wala qul kana abi, wala tusemi kwamba mtu huyu hakuwa ni nabii. Natawakafu kama qala nabii sallallahu alayhi wasallam, la adrin atubbaun kana nabiyun am la. Mtume anasema sielewi kwamba huyu Tubba alikuwa ni nabii au hapana. Wa dhal qarnain, na yule mtu dhal qarnain mwenye pande mbili za dunia, hatujui kwamba alikuwa naye pia ni nabii au alikuwa ni mfalme au alikuwa ni nani. An-Nadhr ibn al-Harith Makka, amesikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajiita yeye ni nabii, akaondoka mpaka kaenda katika miji ya Hira, akajifunza storia mbalimbali za zama zilizopita, akirudi kuwachanganya watu wa Maka kwamba wamwamini yeye na wasimsikize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatembea nyuma na tarumbeta lake akipiga na kusimulia visa vya kale, anasema hadithi zangu ni nzuri kuliko hadithi anazozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Maka wakamwambia, ya Nadhr ibn al-Harith, nenda Madina kakutane na Mayahudi, kisha nenda pale Madina waeleze kwamba kule Maka ametokea mtu anayeidai kwamba yeye ni nabii, na waeleze kwamba basi huyu mtu mwamuona, niambieni sifa zake katika kitabu chenu cha Torati. Walipofika Mayahudi wakamwambia huyu Nadhr ibn al-Harith, mambo matatu, mambo matatu sisi tunakueleza, nenda kwa mtu huyu kamuulize maswali matatu, akijibu kwamba hayo yote matatu, basi hakikisheni kwamba huyo ni nabii na mumfateni. Ni mambo gani hayo matatu? Akasema ni vijana waliotoka katika zama za Isa alayhi salatu wasalam, wakafukuzwa na mfalme wao, wakawa ni watu wenye msimamo, wakakimbilia pangoni na wakalala usingizi wa miaka 300, na Allah akazidisha 9, miaka 309. Waambie walikuwa wangapi? Akijibu maswali haya, basi tambueni huyo ni nabii wa Mwenyezi Mungu, basi mfateni. Na swali la pili, kamuulizeni kuhusu mtu aliyetembea katika dunia nzima na akafika mashariki na magharibi, na mtu huyo alikuwa ni mmoja miongoni mwa watu waliomiliki katika dunia nzima. Dha huwa Dhulqarnaini, na huyu ndio Dhulqarnaini katika kitabu chetu, anamsimulia Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma saluhu anir ruh, kisha muelezeni kuhusu roho ni kitu gani, imetoka wapi, kwa nini roho inapofariki mtu basi yenyewe huondoka na mwili kubakia ukiwa hauna harakati zozote. Anasema akatelemka malaika alayhi salatu wasalam kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwelezea sura nzima katika surati Al-Kahfi, wayasalunaka an dhil qarnain, na wanakuuliza yule mtu aliyetembea katika pande zote mbili za mashariki na magharibi. Qul, waambie, saatlu alaikum minhu dhikra, nitakuelezeni habari zake. Inna makanna lahu fil ard, Mwenyezi Mungu anasema sisi tulimpa hadhi katika mgongo wa ardhi. Fakam minna, nani miongoni mwetu ambaye wamepata hadhi, wamepata vyeo, wamepata umaarufu katika mgongo wa ardhi, lakini umaarufu wao wakautumia vipi katika mgongo wa ardhi? Na wanazuoni wanasema fama minna ahadun, hakuna yeyote miongoni mwetu isipokuwa yupo katika moja ya matabaka matatu. Tabaka la mwanzo ni neema, ambalo jukumu lake ni kushukuriwa kwa Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo neema uliyokuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ni hadhi, atakuja kutuuliza Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu wa pili ni tabaka la watu wenye mabalaa, ambalo jukumu lao walitakiwa wawe na subra na wamuombe Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa bora kuliko hayo. Mmoja miongoni mwa matabaka hayo anasema ni mabalaa yenye jukumu la kushukuriwa na kusubiriwa kwa Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Wa thalitha adhambu, ni lile tabaka la watu wenye madhambi ambalo ni jukumu lao wakati huo ni kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Inna makanna lahu fil ard, sisi tulimpa hadhi katika mgongo wa ardhi. At-tamkin biyadillahi azza wa jalla, hakika kupata hadhi, kupata cheo, kupata mali na kupata vitu vingine vyovyote ni kwa ajili ya hadhi, ni kwa ajili ya taufiki ya Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kwamba makanna lahu fil ard wa ataina min kulli shay'in sababa, na tukampa kila kitu yeye ni chepesi kwake yeye.
Faatbaa sababa, na akazifata zile sababu. Anasema alikuwa ni mtu mwenye nguvu, lakini ni mtu mwenye elimu, ni mtu mwenye kipawa, ni mtu mwenye neema mbalimbali. Akaona neema hizi, atembee katika dunia nzima, atambue ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika safari yake ya kutoka alipotoka mpaka kafika magharibi, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, hatta idha balagh, mpaka alipofika maghariba shams, kule kunapozama jua. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wajadaha tagharubu fi ainin hamia. Huyu mtu alikuta lile jua linazama kwenye tope, chemchemi ya tope. Wanasema wanazuoni ni bahari hiyo ambayo haionekani mfiko wake, na jua linapozama basi anaona kama jua linazama kwenye bahari. Anasema fi ainin hamia, anagundua kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kweli ni mpana na ni mkubwa na ni muumbaji juu ya kila kitu na ni mwenye hekima katika kiumbaji wake. Lakini Allah akasimulia kwamba mtu huyu alipofika hapa, wawajada indaha qauma, akawakuta huku upande wa magharibi jua linapozama, aliwakuta watu, na yeye ni mwenye uwezo, na yeye ni mwenye elimu, na yeye ni mwenye elimu za kila aina mbalimbali. Tena ni mtu ambaye anatambua elimu za kidini, elimu za kidunia anajua, ni mtu aliyekuwa fundi, ana elimu ya kisiasa anajua, ya uongozi pia, lakini ni mwenye cheo katika dunia, yupo pamoja na majeshi yake. Anasema alipofika sehemu hii akaona hawa watu wanastahili msaada wangu wa lile alioneemesha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Famatil, ni msaada gani huo watakaofanya? Qauma, ni watu waliokuwa washirikini, wanaabudu jua linapozama na wanaabudu jua linapochomoza. Na yeye ni mtu mwenye mali, lakini yeye ni mtu ambaye mwenye hadhi, na yeye ni mtu mwenye elimu ya kidini na kidunia pia. Anasema wakati huo akaona akae awaelekeze. Allah anasema tulimwambia yule mtu, kulna ya dhal qarn imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim. Hawa ni washirikina kweli, waweza ukawaadhibu adhabu ndogo inayoendana na ushirikina wao, kwa sababu wewe ni kiongozi ambaye Allah amekupa uongozi wa kijiji au uongozi wa mji au uongozi wa nchi nzima. Wa imma an tattakhidha fihim husna, ama unaweza wakawatendea wema, na wema wa kuwatendea wewe ni kuwafundisha hawa watu hawajui, hawamjui Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Basi akaona hapa nikae nao niwafundishe kile kipaji alichonipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala cha elimu, niwafaidishe hii jamii. Alasha alibra, sio kwamba mimi na wewe tuna mali, lakini mali hii ina msaada gani katika jamii? Ina msaada gani kwa wale watu wasio na hadhi, wasio na uwezo? Sio kwamba mimi na wewe tuna elimu ya dini wahas, itakuwa ni masuhulia kwa Allah. Watu wananufaika vipi na elimu zetu, na watu wananufaika vipi pia na nguvu zetu za kimwili pia na nguvu za kimali. Anasema huyu mtu akawaelekeza akasema, fa amma man aman, ama yule mtu atakayedhulumu baada ya kufundishwa, basi tutampa adhabu ya duniani, kisha akhira atakwenda kuadhibiwa tena. Lakini yule mtu atakayetenda mema, basi huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kheri na atamjalia mambo mengi sana. Anasema Allah, thumma atba'a sababa, kisha akaendelea kwenda mbele kwa jeshi lake na milki yake aliyokuwa nayo, anaondoka anatembea katika mgongo ardhi kuangalia mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa wa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, hata idha balagha matli'a ash-shams, mpaka alipofika huko linapochomoza jua, wajadaha tatluu ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra, alikuta lile jua linapochomoza linawachomozea watu wenye hadhi ya chini sana. Ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra, hatudawajalia sitra za mwili wao wala sitra za mavazi yao. Hawana nguo hao wala hawana nyumba hao, wanaishi katika maisha yaliyokuwa magumu. Na yeye ni mtu mwenye uwezo, na yeye ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia utaalamu wa kutengeneza chochote kile alichokuwa akihitaji yeye. Anasema fa atba sababa, akasema wakati huo Dhulqarnain akawatengenezea nyumba ya kuweza kuwasitiri hawa na jua kali, mionzi ya jua inagonga moja kwa moja katika miili yao, akawasaidia. Lakini pia hawana nyumba ya kuweza kujisitiri vizazi vyao, akawasaidia. Thumma atbaa sababa, anatenda wema kisha anaondoka wako.